Crazy Rocket now available on PMBet.
Miongoni mwa watu ambao tukisema wakiamua jambo lao linakuwa kwa ukubwa zaidi ama linatazamwa kwa asilimia kubwa zaidi ni El Bugat, ama tunaweza tukamwita Haji Manara kwa jina sahihi kabisa ambalo analitumia. Bwana Manara amezidi kuwa miongoni mwa watu ambao akiamka asubuhi basi anakuwa na jambo kubwa ama jambo lingine jipya kutoka kwake. Na kitu kikubwa ya kwamba nataka nikupitishie nukuu ambayo ameiachia kupitia kurasa yake ya mtandao wa kijamii ya kwamba ameandika nyimbo rasmi ya FC Madrid. Kila Madrid inapocheza popote pale, washabiki wake huimba hiyo nyimbo kabla ya baada ya mechi. Huimba pia wakati mechi ikiendelea kuchezwa. Akaendelea kusema ya kwamba nguvu ya wimbo huu maarufu ni pale Madrid ikiwa inacheza nyumbani Santiago Bernabeu, na mashabiki wote huimba kwa nguvu sana na kuleta hamasa kubwa uwanjani. Manara akasema I have a dream one day Yanga iwe na nyimbo yake rasmi, yani klabu ambayo national ile club anthem. Sijui tukisema hivyo nahisi tutakuwa tunaelewana kwa uzuri zaidi. Ambapo amesema kwamba yeye anapendekeza siku moja Young Africa pia ije kuwa na nyimbo yao rasmi, ambapo ameendelea kusema wenyewe sio ya kukopi, nyimbo itakavyokuwa na maneno yatakayotutambulisha sisi ni nani, nyimbo itakayoimba duniani ama itakayoimbwa duniani sisi ndio wananchi, nyimbo itakayobeba ujumbe wa hamasa kwa wachezaji na kila mmoja uwanjani. Vuta picha pale kwa Mkapa, watu 50,000 wakiimba kwa pamoja huku wakiwa wima, feelings za wachezaji zitakuwaje? Swali la Manara akachomekea humo humo ndani ya nukuu yake. Pia akaendelea, tunashinda kila kitu lakini hamasa yetu hailingani na matokeo tulionayo sasa. Na kwangu club anthem ni kitu muhimu sana kwenye hamasa. Tunao wasanii wengi magwiji na waandishi wa tungo, tuwape concept yetu, tutengeneze kitu chetu chenyewe kitakachoongeza hamu ya washabiki wetu kujaa viwanjani. Bahati mbaya kwa sasa sina mbawa, maybe Mungu akijalia kunipa mbawa zangu one day, hii itakuwa ajenda yangu ya kwanza insha Allah. Young African Football Club official club anthem. Huu ni ujumbe wa Haji Sunday Manara. Bwana, hii kinamna moja ama nyingine tukiangazia kuna cha maana amezungumzia kwa yeye mtazamo wake kwamba wanahitaji sasa hivi wawe na nyimbo yao maalum kwa ajili ya kuwakilisha timu yao pale ambapo inacheza, lakini pia walingana na vile vilabu ambavyo vimeendelea. Tunaona kama vilabu vingi sana barani Ulaya vikifanya jambo hili, lakini pia analiona likifanyika kwenye upande wa Young Africa litazidi kuboresha mazuri ambayo wao wanatamani kuyafikia. Lakini kinamna nyingine ukiangalia hapa kama kuna dongo limepigwa kwa upande fulani, maana anamaanisha yani uongozi wa sasa hivi wa hamasa haufanyi kazi ama wana akili finyu ya kufikiria hili jambo. Maana amegusia, amesema anategemea kuona haya mazuri ambapo Young Africa sasa hivi wanayafanya, basi na klabu yenyewe ingekuwa inaendana na zile hamasa ambazo zinafanyika. Kwa hiyo hapa anamaanisha moja kwa moja kwamba uongozi wa hamasa ama uongozi wa habari ambao upo sasa hivi madarakani haufanyi vitu ambavyo pengine yeye anaviona ni sahihi, lakini amesema hayana mbawa za kuyasema haya, pengine siku moja akipata mbawa atayafanya tena kwa undani na itakuwa ajenda yake namba moja katika kulihakikisha jambo hili likifanyika ndani ya klabu ya Young Africa. Huo ni ujumbe wa Haji Sunday Manara ambao ameyazungumza aliyekuwa msemaji wa klabu ya Young Africa. Tutegemee jambo hili likifanyika pale pindi atakaporudi tena madarakani. Endelea kusalia na sisi PMTV kwa taarifa zaidi ambazo tunakusogezea hapa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Royal Win Plus ni kwa wale wajanja wote wa kucheza michezo ya kasino. Cheza sasa kuanzia kiasi kidogo tu cha shilingi 500, lakini wekeza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi nzuri zaidi ya kujishindia vile vitu vikubwa vyote ambavyo PMBet wanakusogezea huko. Kuna pesa, lakini pia kuna gari kale na Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Bwana, ukicheza sasa hivi wewe ndio utaenda kuwa mshindi wa hizi ndinga ambazo mpaka sasa bado anatafutwa mmiliki wake ni nani. Njia ni moja tu, pmbet.co.tz. Shukrani sana.